Profesa Kusiluka, Vice Chancellor, napenda nianze kwanza kukushukuru kupata fursa hii ya kuja kuzindua kamati hii ya UDOM na kusema machache, na nitasema machache sana kwa sababu bado nahitajika mjengoni huko muda sio mrefu. Kwanza napenda kupongeza UDOM kwa hatua hii ya kuunda kamati na kupanga uzinduzi wake, na napenda kuwashukuru sana wale wote ambao wamekubali kuhudumia katika kamati hizi, hasa private sector. Tena ningetamani sana ningesikia majina moja moja ambao wametoka kule, lakini kwa sababu ya muda mjue tu kwamba kwa kweli tunashukuru. Ni kazi ambayo ni ya kujitolea, ni ya kujenga nchi na kujenga taasisi yetu, na kuwahimiza kwamba muendelee kufanya kazi hivi kwa sababu mnafahamu matokeo yake tunahitaji sana. Na mratibu wa HEET, na najua Dr. Hosea hayupo, lakini Profesa Justin, nafurahi kukuona na wewe unahusika na haya mambo hapa. Kama ambavyo imeelezwa, tunahitaji sana sasa hivi kuhakikisha kwamba elimu tunayoitoa, elimu tunapoitoa tunaitoa watu kujitambua, na watu kuwa na udadisi, watu kuwa na jeuri ya kuhoji, lakini vile vile tunataka ijielekeze katika shughuli hasa za kiuchumi na kijamii ambazo mhitimu akitoka anaenda kujishughulisha nazo. Kwa la kujitambua hilo nalo ni muhimu, kwamba umesoma, unafahamu dunia ikoje, unapata mwangaza, alafu unaweza ukajipanga unataka kufanya katika maisha yako, hilo ni muhimu. Kuwa na jeuri ya kuhoji mambo ni muhimu sana katika elimu, vinginevyo ndio hivyo. Juzi mlisikia katika nchi moja jirani mtu anahubiri tu anawaambia msile chakula ili muwahi kufika kule, lakini yeye mwenyewe anakula. Yeye hataki kuwahi, lakini anataka wenzake watangulie. Sasa watu ambao hawana jeuri ya kuhoji ni rahisi sana kuwapelekesha kama hivyo. Kwa tunapotoa elimu tunataka na hiyo kuweza jeuri ya kuhoji. Mtu akikuuliza upige swali, hebu jieleze wewe, mbona usianze kwanza, wewe tangulia huko, alafu tutakutana huko mbele ya safari. Kwa tunahitaji elimu kwa ujumla wake, na of course one of the best pastime ya watu siku hizi ni kubeza wasomi. Kubeza wasomi. Lakini actually tunahitaji wasomi kwa maana hiyo, jeuri ya kuhoji. Kwa kuanzia tu kabla sijaenda kwenye industrial relations, tunahitaji mtu ambaye ni anajitambua haraka na hakubali kupelekeshwa. Tunahitaji wasomi. Sasa rafiki yangu mmoja aliwahi kuniita siku moja, anambia nyie wasomi nyie ndio mnaliangusha sana taifa, yani kabisa wasomi mmeharibu kila kitu. Nikamwambia kweli, siku mwanao akiugua wewe usimpeleke kwa daktari aliyesomea udaktari, wewe peleke tu kwa waganga wa kienyeji afu uone itakuwaje. Au unapopanda ndege tafuta mtu huyo darasa la saba mwenzako aendeshe hiyo ndege afu tuone utafikaje huko. Kwa wasomi ni muhimu sana. Kwa tunahitaji elimu kwa sababu ya kujitambua. Lakini kwa kweli tunahitaji elimu vile vile kwa ajili ya kuhakikisha kwamba inamwandaa mhitimu na shughuli halisi anazoenda kukutana nazo huko. Kwa sababu watu wanaposoma matarajio yao mengi ni kuweza vile vile kuendesha maisha yao ama kwa kujitegemea kama wajasiriamali au kwa kuajiriwa. Sasa kadri tunavyozidi kufundisha, tunakaa katika vyuo vyetu huku, tunahitaji tuwe na jicho la kujua na huko huko ambako wataenda wahitimu wetu mahitaji yao yakoje. Na ndio maana tunashukuru sana kwanza mradi wetu wa Higher Education for Economic Transformation umetukumbusha kuanzisha hizi Industrial Advisory Committee ambayo inatujaribu kulink elimu tunayotoa na viwanda, elimu tunayotoa na kilimo, elimu tunayotoa na banking system, elimu tunayotoa na huduma ya afya. Bahati nzuri wenzetu wa afya siku zote wanapofundisha wanafundisha more practical approach, kwa sababu ugonjwa ni real na kila mtu anauona. Tunataka elimu tunayotoa iendane na migodi yetu tunavyozalisha huko na kadhalika. Kwa hiyo tunajua hii itatusaidia sana, itatusaidia sana kuongeza nguvu katika hiyo link ambayo ni muhimu sana. Alivyosema Vice Chancellor hapa, alivyosema DVC, tunahitaji sana tuwasikilize wakati tunaangalia mitaala. Sisi tumeanza kubadilisha mitaala na kwa kweli tushamaliza. Sasa hivi tunafanya refinements kuanzia elimu ya awali mpaka form 6 na vyuo vyetu vya ualimu. Mitaala yetu tumeibadilisha kulingana na maelekezo tuliyopewa, na actually tunafanya hivyo kwanza, of course, bado kuhakikisha kwamba elimu inamfanya mtu ajitambue. Na hili napenda niliseme sana kwa sababu mtu asije kusema elimu, you know what they say in English? Education is intrinsically valuable in its own right.
You need no other justification to be educated. You just pursue education because it's a good thing on its own right. And of course, education also is instrumentally valuable because it's an instrument that helps you to organize your life, employment, earn a living, and so on and so forth. So we should never forget the intrinsic value of education. Tukisahau hiyo tutakuwa hatufundishi literature. Na unasoma una enjoy tu. Tutakuwa tufundishi archaeology kujua historia na kadhalika. Lakini tumebadilisha mitaala yetu kwa kuzingatia hilo la umuhimu wa elimu ambao ni intrinsically valuable, lakini tumeongeza nguvu sana kwenye instrumental value of education kwa kuweka elimu ya amali na kadhalika. Sasa sehemu ya vyuo vya kati na NACTVET wamefanya tracer study hasa kwenye VETA zetu kuangalia ni kiasi gani elimu inayotolewa inajialign na mahitaji. Kwa vyuo vikuu, Senate ina kazi kubwa sana ya kutuletea mitaala ambayo inaakisi zaidi na zaidi na zaidi mahitaji yaliyoko huko duniani, baadaye na kupitia TCU. Kwa hiyo Industrial Advisory Board zitatusaidia sana kuhakikisha kwamba tunaimarisha ujenzi, maendelezo ya mitaala ambayo inakidhi. Nyie katika sekta zenu mlizotoka, lakini tafadhali mfungue macho na sekta nyingine. Na nitatoa mfano mmoja wa sekta moja kwa sababu nimeifanyia kazi na kama uchumi wangu huko. Na pili, kama alivyosema Profesa Lazarus Lokina, placement tusaidie kujenga mahusiano ya wanafunzi wetu na sehemu za kazi. Kwa mkitujengea mahusiano kwamba wanafunzi wakati wa break wanakwenda kwenye field attachment, itatusaidia sana ili na wenyewe wajue huko tunakwenda tunaendaje. Tunatarajia mtatusaidia sana kufanya vile. Kwa hiyo tunashukuru sana na tunatarajia kwamba mtakuwa ni daraja muhimu sana la kutoa academic work na industrial experience. And when you talk about industry, you are not just talking about factories, you are talking about business in general. Tunazungumza banking system, agriculture and so on and so forth. Na hiyo advisory linkages iende vile vile kwenye research zetu. Yes, wakati tunafundisha vijana wetu tunahitaji tuwaandae vizuri, lakini na tunapofanya tafiti zetu tunahitaji na zenyewe ziwe linked na real problem. Mnafahamu kwenye academic watu wengi wanapotaka kufanya masters na PhD mliosoma hapa, jambo la kwanza ni kutafuta tatizo na kuainisha tatizo, si ndio bwana? Nasikuta mtu mwanafunzi wa PhD masters anasema, jamani, mimi bado sijapata problem. Dunia imejaa matatizo chungu mzima. Alafu tunakwambia natafuta mimi I haven't managed to identify a problem. Kwa hiyo na ni kweli kuainisha actual problem to solve when you are doing your masters, when you are doing, because the first thing is you define a problem and you try to see how you can solve it. Well, it's a paradox. Wanafunzi katika level hiyo wanahangaika sana. Wameshamaliza coursework, anaanza kuhangaika kutafuta tatizo. Jamani, matatizo si yapo yanatosha jamani. Kwa hiyo this kind of link inaweza kutusaidia vile vile ku identify actual problems ambazo tunahitaji kuzifanyia utafiti, na ningefurahi sana nione hata wanafunzi wetu tukiacha wahadhiri wanapota wanafanya masters wanaanza kupata picha kwamba huko duniani shida ni nini, kitu ambacho naweza kutumia muda nikakifanyia utafiti na PhD zetu. Kwa hiyo inaweza kutusaidia sisi kuunganisha nchi yetu. Moja, nitalisema hili moja from economic point of view na practical point of view. One of our biggest problem ni poverty. Na Poverty Reduction Strategic Paper ya 2000 ilitamka neno moja, poverty is everywhere a rural phenomenon in Tanzania. But you can see the quality ya makazi yetu na kilimo chetu. Unaangalia mashamba makubwa kiasi gani, alafu unajiuliza kuna mtoto amezaliwa hapa, anakulia hapa hivyo, alafu natarajia akompiti na wengine duniani, na tatizo lake lenyewe ni tija ndogo sana katika kilimo, kitu ambacho ningependa na niseme hivi kwa vyuo vyote, research ifanyike, tusiachie tu watu watayari wafanye research. Na tija yetu ni ndogo, ni rahisi sana kuelewa ni kwa nini. Ukiangalia pato la taifa la nchi yetu, mchango wa kilimo, tena nikisema mchango wa mazao, maana kilimo ni pamoja na misitu, Pamoja na mifugo na samaki na kila kitu. Ukichukua mchango wa mazao kwenye pato la taifa ni takriban asilimia 15, lakini wakulima ni takriban asilimia 58 ya nguvu kazi. Kwa watu wengi wanafanya kazi sana na kila siku wanaamka wanafanya kazi, lakini wanachangia kitu kidogo sana, maana yake tija ndogo. Maana productivity is very low. Na that is reflected kwenye kuangalia yield, kwamba kwenye ekari tunapata kiasi gani. Si ajabu sisi mafuta ya kula tunaagiza nje wakati tuna ardhi ya kutosha kulima alizeti na michikichi. Kilimo cha alizeti hapa kina produce less per acre than in Ukraine. Ukraine ndio inaongoza duniani katika kulima alizeti dunia nzima. Hata ngano per acre tunalima tunapata kidogo. Ukraine ilikuwa one of the biggest source of ngano Tanzania. Kuna Ukraine connection katika vitu hivyo vyote. Kwa hiyo tunatarajia vyuo vyetu, ili watu wasiendelee kubeza utafiti, kufanya utafiti. Hapa Dodoma tuna zabibu. Tunaongezaje uzalishaji wa zabibu, tunaongezaje tija ili kuhakikisha kwamba tunaondoa umaskini hapa. Tutakapo hakikisha kwamba tunalima kwa tija kubwa, na tija hiyo sio wakulima watasolve, sisi tunataka tuwe na mbegu nzuri. Kwa hiyo nakupongeza sana Chuo Kikuu cha Dodoma kwa kuanzisha hii, na mimi kwa kweli nawatakia kila la heri katika kazi hii ambayo ni muhimu sana. Naomba msichoke, msichoke, kwa sababu hizi kamati za kudumu, najua hata kama watu watabadilika, lakini ni mfumo ambao utakuwa ni wa kudumu. Kwenye akademia huwa tunafanyaga kazi sana kwa kujituma na actually kujitolea. Ndio maana ukiwa ni academician unaletewa paper kutoka Canada uifanyie review. Normally you don't get paid. Au siku hizi mnalipwa? Eh? And people read, wanafanya review, wanapeleka comments huko, zinachapishwa. Ili na wewe ukiandika paper yako watu wafanye review ili iweze kuchapishwa. Na kwenye advisory committee sijui kama mnawalipa au hamwalipi, na hata kama mkiwalipa, I don't think there will be enough money to compensate their time. Kwa tunaomba mjitolee, ni kazi muhimu sana, mtatusaidia sana katika safari yetu ya mageuzi ya elimu. Baada ya kusema hayo, sasa natangaza kwamba kamati imezinduliwa. Asante sana.